Wa kulia.
Ndio.
Mama, unaishi sehemu gani?
Naishi Kikatiti hapo.
Hapa hapa.
Ndio.
Nyumba yako iko karibu?
Haiko mbali.
Haiko mbali. Nani yuko tayari mtume nyumbani kwake sasa hivi?
Uko tayari baba?
Ah, ngoja ngoja ngoja. Nani yuko tayari mtume pale aende nyumbani kwake akafichue kitu fulani? Kuna I don't know. Lakini namuona mwanamke, naona Mary, naona mtu aliyekuwa marehemu.
Ndio.
Naona Mary ambaye, naona mwingine ambaye ni marehemu.
Ndio.
Naonyeshwa kuna mashetani yanayotoka, yanatoka mpaka kaburini anakufuata. Na kuna uchawi ambao matatu kama hivi alafu
Ndio. Na hivi hivi yanavaa huku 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 mapaa manne.
manne.
Ndio.
Ni selfu.
Ndio.
Ni selfu.
Ndio.
Katika ulimwengu wa roho nakutana na kitu.
Ndio.
Kwanza naona kuna bati ambazo kama zingine kama zimechakaa fulani, kama zimechomwa, kama zimechakaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikaona pale kuna kituo.
Yeah.
Kuna kitu kama mwezi unashuka pale.
Ndio.
Wakati kinashuka pale nikaona kinaingia ndani tu.
Yeah.
Nikaona ndani ya ceiling board.
Ndio.
Yesu wangu. Nani yuko ndani niende kwenye ceiling board yake ndani?
Yuko hapa baba.
Mama, kwenye ceiling board yako kuna kitu.
Ndio. Sasa.
Ndani ya nyumba umejenga mwenyewe.
Ndio.
Nimewahi kuingia nyumbani kwako?
Hapana.
Hao watumishi wamewahi kuingia nyumbani kwako?
Hapana.
Ndani ya ceiling kuna sehemu ya kupita.
Kuna sehemu ya kupita.
Nani mshapu hapa anaweza akanisaidia kazi?
Ni wako hapa.
Hawa vijana hawa. Sasa wanatumia usafiri gani? Nataka sasa hivi pikipiki. Na wakati mnachukua naomba basi kimbia.
Na mtoto.
Kimbia na upige kuchukua nani? Kimbia.
1 hour later.
Yo nimekwambia usikanyage hii simu naambia
Chukua.
Wewe Godi njoo chukua hapa chapu.
nini hiyo?
Chukua hii.
Chukua kuna hii irizi nyekundu, chukua basi chapu. Mikono imetiwa nguvu.
Mungu nitakase.
Chukua zile kule vitu vingine.
Vile tena
Ha?
Vile
Chukua vyote. Sizipo juu ya dari.
kachukua Godi basi.
Zichukue zote.
Sasa mimi siwezi kwenda kwani bila taa. Namulikia.
Ah.
Nimetiwa nguvu na Yesu. Eri.
Pita kule, pita kule chukua.
Pita kule mbu chukua za upenya uta chukua karai. Pita chukua hiyo ndo. Nachukua video.
Cheki vitu vingine. Angalia sili.
Wewe umemwaga ile rizi na likipotea ndo libaya zaidi hili.
Jesus.
Weka ndani ya ndoo, ndani kwenye ndoo.
Chukua, chukua hii.
Hapo hiyo weka hapa.
Alafu kwenye sisi ni zage zage hiyo.
Weka huko.
Weka zote. Weka na hizi beba twende.
Godi. Shuka chini.
Nini hii kwenye Marlboro?
Marlboro kwa.
Ya hapo.
Oya, chukua Marlboro hiyo tuangalie.
Kuna nini?
Chukua. Itabidi ubaki.
Take.
Angalia utaanguka huko kwenye kiti.
Angalia Marlboro. Angalia Marlboro haraka. Kuna nini?
Marlboro ina kitu.
Ni jenerali wa upako. Nabii. Sasa njoo, ngoja, ngoja. Usifanye hivyo, usifanye vurugu. Usifanye vurugu. Naomba nyanyua hizo vitu vyote hapa video. Na beseni na kila kitu. Ehe. Sawa.
Tukienda
Sawa. Weka hapa. Weka hapa. Weka safi mwanangu. Acha hata zile zingine kama mtu amshike huyo. Wewe ulikuwepo? Unaweza au haitamfanya chochote. Mshike hebu tuone. Sasa muangalie mama, muangalie huyo njiwa kama utaweza. Ni wale walini kwenye nyumba yako, kwenye dari lako.
Kuna siku tulikuwa tunaomba maombi mwezi wa 9. Usiku nilikuwa nalala nasikia kitu kinapiga kwenye paa. Nikaamka nikaomba tu.
Ah, usijali. Nataka kwanza hii tuangalie wote watu kadhaa hata wa wanaume. Ni njiwa, ni wajana, ni wajuzi, ni walini.
Ni wa siku nyingi maana naona amekauka.
Hebu kagua, msiogope, shika kabisa, shika kabisa.
baba, kijana wake huyo ameshakuja.
Shika kabisa. Ulikuwa ndani? Mmepanda?
Niliachia jamaa wapande, mimi nilikuwa chini.
Ulikuwa hapo chini. Wakashusha hizi kwenye nyumba ya mama yako.
Ndio. Ndio darini.
Njiwa alitumwa akiwa amebeba irizi cheni kuja kumvunja huyu mama. Angalia.
Mtumishi, nimekuwa nikiumwa sana.
Angalia.
Amenirushia roho ya sukari, amenirushia vidonda vya tumbo visipopona.
Sio wewe tutulia, yaani tulia mwanangu, maana leo namuua huyo mchawi. Namuua kabisa kabisa. Shika hii kitu. Unaogopa nini? Nyie mna okay, njiwa aliyokauka, njiwa anakaaga wapi? Kwenye dari. Njiwa kwanza okay, anakaa kwenye dari. Kawekwa na nani? Ona.
Amen.
Tumeona.
Amen.
Uko tayari? Huyu mama alikuwa anakufa. Usimuona amefungua POP hapa na ana moyo. Kwa mlokole maanisha ukufi. Unanena kwa lugha lakini tunakuchukua unakufa unaenda kuzikwa.